Karen Bujulu kwa sasa she's living her best life kiukweli. Ukiangalia kwenye page yake ya Instagram amekuwa akitupa back to back shopping za brands kubwa zaidi duniani. Hapa nazungumzia Louis Vuitton, Gucci, Dior na nyingine kibao. Yes, tuliona kwenye moja kati ya shopping ameweza kuifanya, aliweza kutuonesha handbag ya Louis Vuitton. Hii ni moja kati ya handbag ambayo inanunuliwa kwa pesa ndefu sana. Hapa nazungumzia milioni 20 na laki moja za Kitanzania na kuendelea huko. Lakini pia kwenye hii hapa ya Gucci na bila kusahau hizi flat sandals za Hermes na Dior. Hizi ni moja kati ya brands kubwa zaidi duniani. Ukizungumzia brands ambazo zina ubora na products zake ambazo zinauzika sana kwenye masoko ya fashion hapa duniani, basi hizi huwezi kuzikosa. Yes, na wote tunafahamu kwamba Karen Bujulu kuishi soft life ni hali yake ya kawaida, na ukiangalia kwenye page yake siku zote she's living luxury and soft life. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya bucket la maua, lakini pia na vibunda vya pesa na kuandika ujumbe "But when money enters love is sweeter." Sasa hii inaonyesha moja kwa moja kwamba kwa sasa yupo kwenye penzi jipya na mpenzi wake mpya ambaye bado wote tujaweza kumfahamu. Na ikumbuke kwamba hapa juzi kati Karen Bujulu aliweza kutoa onyo kali kwa watu kutoweza kumhusisha na taarifa zozote na aliyekuwa mpenzi wake ambaye kwa sasa ni ex wake Juma Jux. Baada ya watu kuweza kuzungumza maneno ku connect dots kwenye posti ambazo alikuwa akiziposti na kusema kwamba Karen haja move on, lakini yeye aliweza kujitokeza hadharani na kupitia Insta story yake aliweza kutoa onyo kali na ujumbe wa kuweza kutaka watu kutomuhusisha na kwamba yeye hataki mtu yoyote tena kwenye maisha yake wala hataki watu wasiweze kumzungumzia Jux kwenye maisha yake. Sasa kwa this time ameweza kutuonesha kwamba na yeye ameshapata mpenzi wake na sasa she's living her good life kwenye uhusiano lake hilo jipya. Mimi naitwa Kathed na usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. And see you guys in the next one.